Wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo ambao miezi miwili iliyopita waligoma kufungua biashara zao kwa madai waliokuwa wakidai kusikilizwa na serikali, hasa suala la mamlaka ya mapato nchini TRA kuwadai kodi kwa nguvu na baadhi ya kodi ambazo kwa wao walidai si rafiki kwa biashara zao kukua. Wakiongea na Ayo TV, wafanyabiashara hao wamesema kwa sasa TRA hawawasumbui tena kama ilivyo zamani na hii imebadilika, lakini wanaomba wapate majibu ya taarifa ya kamati iliyoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na ripoti yake kukabidhiwa kwake, lakini mpaka leo hawajaambiwa nini kimegundulika na nini kifanyike kuweka hali hiyo sawa zaidi. Lakini pia wafanyabiashara hao wa Kariakoo wameomba serikali iingilie kati kuadimika kwa fedha ya kigeni ya dola za Kimarekani, kwani kwa sasa fedha hiyo ina thamani kubwa zaidi, hali inayopelekea wao kuingia hasara, hasa wanaponunua bidhaa nje ya nchi na kuuza kwa gharama ndogo, kwani wakiweka bei ya juu wafanyabiashara kutoka nchi jirani ambao hutumia soko hilo kununua bidhaa hukimbia na kwenda wenyewe kununua nje ya nchi.
Kifupi toka tumemaliza ule mgomo kidogo hali si mbaya, hakuna kamata kamata, hakuna usumbufu, isipokuwa kuna matatizo mengine tu ambayo ni madogo madogo. Naweza kusema ni madogo kwangu, lakini pengine kwa wengine ni makubwa. Lakini kiukweli ile kamata kamata haipo tena. Mizigo kwenye cargo watu wakipeleka wakamati kama zamani, wakati tukiwa tunasubiri hii issue ya kamati ya hii ambayo iliundwa na waziri mkuu itoe majibu. Huku kidogo hali ni utulivu sokoni, isipokuwa kuna shida nyingi. Shida nyingine mojawapo ni kukatika umeme. Umeme unakatika sana kiukweli, umeme unakatika masaa matatu manne, na biashara kiukweli imekuwa ngumu sana, na wateja wetu sasa hivi hawapo kutokana kwamba ile kamata kamata mwanzo, na ukizingatia China wamefungua sasa hivi, wale wateja wetu ambao walikuwa wanaingia hapa sokoni hawaji tena kutokana kwamba walikuwa tayari wana vidonda baada ya kuwa na kamata kamata na TRA. Kwa hiyo wengi wanasafiri wenyewe kwenda Uchina na baadhi ya maeneo mengine ambao watu wanachukua bidhaa. Kiukweli ndio hivyo, lakini biashara ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ile kamata kamata japo imeondoka, lakini biashara haijakaa sawa kiukweli, sababu walioharibu hii kazi ni TRA, na ndio maana unaona wateja wengi ambao wa mwanzo tulikuwa nao leo hawapo, wameamua kwenda wenyewe nje. Kwa hiyo mpaka kuwarudisha itategemea na bandari. Mfano kama sasa hivi nimeona wameanza kupunguza bei kidogo hata ya makontena ya vitenge nini, lakini wakiendelea hivyo kupunguza na huko kwenye loose cargo na kadhalika, nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi. Tunaweza tukashusha bidhaa, tuombe na Mungu dola iende chini. Nafikiri mambo yatakaa sawa, ila tumeomba tuwe na subira, tukiwa tunasubiri hii issue ya hii tume ambayo iliundwa na waziri mkuu.
Kwa kweli tangu mgomo ule utokee na waziri mkuu kuliingilia kati, tunaishukuru serikali sikivu ya Mama Samia kwa sababu kumetokea na utulivu kubwa wa TRA kutusumbua, na pia swala la kupeleka mizigo kago nako kumetulia, na tunasubiri pia majibu ya kamati ya waziri mkuu. Na kingine kinachotutesa hapa Kariakoo kwa sasa ni dola. Dola imeshuti juu sana na biashara zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo hata pamoja na kushuka kwa bei za kontena bado haijatusaidia kiasi kikubwa kuweza kuwarudisha wale wageni ambao walishaondoka hapa sokoni. Kwa mfano Zambia, Malawi na nchi zilizotuzunguka kwa sababu ya ishu ya dola. Dola ingekuwa chini basi na sisi tungeweza kwenda na soko na tukawarudisha wale wageni. Kwa hiyo ishu ya dola naye ndio changamoto kubwa kwa hapa sokoni kwa sasa hivi.
Kukosekana kwa dola, nyinyi kwenu inawaathiri vyote kwenye mizigo ile ambayo
Inatuathiri kwa sababu ile mizigo kule nje tunanunua kwa dola. Na ili uweze kwenda na soko lazima upige rate ulionunua mzigo, uweze kuweka na weka faida kidogo na kuweza kulipa mapato ya serikali na kulipa mapango na wafanyakazi. Sasa hiyo inaathiri kuanzia kuliko nunua mpaka kwenye uuzaji. Kwa hiyo huwezi kumpata mgeni, mgeni naye anaangalia hii bidhaa pale Tanzania naipata kwa bei gani, na nikisubiri hapa kwangu naipata kwa bei gani. Sasa akija Tanzania hapa anakuja kukuta biashara, akija kufanya biashara Ya kuchukua mzigo hapa Tanzania kupeleka Zambia, na akipokelea pale Zambia anaona ni bora pale Zambia, kwa sababu dola pia yeye ataipata kwa bei nzuri kutoka hapo Kongo. Lakini sisi hapa dola sasa hivi iko 2700 na ngapi, na inazidi kupanda, huenda ikawa 3000. Kwa hiyo ukileta mzigo lazima, pamoja na kwamba bandarini kweli mzigo bei imepungua, tunashukuru kwa hilo.
Changamoto tunazokutana nazo hapa sokoni sasa hivi, kwa sababu asilimia kubwa ni waagizaji. Wengi wanategemea kubadilisha fedha hii iwe dola, waagize mzigo nje. Kwa hiyo ile kupatikana kwa dola imekuwa ni tatizo, na pia thamani ya dola ya shilingi kwenda dola imekuwa pia ni changamoto. Tunaiomba serikali iangalie swala hili, kwa sababu mategemeo makubwa sana sisi kutumia dola tuweze kupata bidhaa zetu. Mengine tunaendelea kushukuru serikali, tunaendelea kumwombea Rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla iendelee kutusapoti, na hali ya amani iliyoko sokoni tunaendelea kuishukuru, na pia tunaomba mamlaka ya mapato TRA kama watakuwa na jambo lolote, tuko tayari, jumuiya ya wafanyabiashara tushirikiane nao tuweze kujenga nyumba moja kwa ushauri na kwa kila jambo, tuko tayari, tutashirikiana nao. Sasa hivi wamebadilisha mfumo wao kama alivyosema kamishna kipindi kile, sasa hivi wanaingia kwenye mfumo wa digitali zaidi. Kwa hiyo naamini wanaendelea kusuka mifumo yao kule. Mfanyabiashara sasa hivi atakuwa anaangaliwa kwenye mifumo ya kikodi ya kidigitali. Hakuna sababu ya kumfuata madukani na kuanza kumharasi. Kwa hiyo tunawapa mamlaka ya mapato, tunawapa ushirikiano mkubwa. Muda wote watakaotaka kushirikiana na sisi jumuiya ya wafanyabiashara tupo, na wafanyabiashara wote pia wako tayari kushirikiana na mamlaka ya mapato. Na tunaendelea kusisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti.
Sisi hatuna tatizo na serikali, tunaipenda serikali, ilitusikiliza na bado kuna majibu yetu hatujayapata. Hayo ndio ya dhati ambayo tunayasubiria. Baada ya hapo, nyinyi mtakapokuja baada ya yale majibu, na sisi tutawaambia jamani, hapa amefanya hivi, hapa amefanya hivi. Tunashukuru. Pia niwaambie tu kitu kimoja, wafanyabiashara Kariakoo wanamshukuru Samia kwa jinsi alivyowawekea utaratibu. Tofauti na hapo, hata sasa hivi msingetukuta hapa. Ni yeye peke yake aliweka maamuzi mazuri. Mpaka dakika hii tunataka majibu kutoka ile kamati, na ndio maana umeona tumekuwa kimya, biashara zinaenda vizuri kwa utaratibu mwema.